Lako limeandikwa katika kitabu cha uzima. Hakuna tafuta vitu ambavyo vinaisha. Sikukatazi utafute, tafuta tena sana, lakini bila Mungu tunajisumbua. Bila Mungu tunajisumbua. Bila Mungu tunajisumbua. Akatokea mama mmoja akaniambia ya kwamba, sikiliza ndugu yangu, nikwambie kitu kimoja. Mimi ni mtu mmoja ambaye ninapiga kazi kuliko kitu chochote. Ninaamka usiku, ninatafuta, ninaenda sokoni, ninachukua mzigo, ninaenda juu ya biashara yangu tena kwa bidii sana. Lakini hii kazi nimefanya sasa ni miaka 10 nafika, lakini hakuna matokeo yoyote katika maisha yangu ambayo nimeyapata. Nikamwambia, mama, umeokoka? Akaniambia hapana, mimi ni mtu wa dini tu. Tena alinitajia. Nikamwambia suluhisho lako, suluhisho lako, suluhisho lako linapatikana kwa mwanaume Yesu ambaye ukikubali leo atatengeneza juu ya kazi yako, atafanya mafanikio. Akashtuka akasema, ni nani? Nikamwambia hujawahi kusikia habari za Yesu? Wewe umesema ni dini fulani. Akasema kwa katika dini yetu haturuhusiwi wakati mwingine hata kushika Biblia. Maana yake ikifika Jumapili wameandaa somo tu, tena anayeruhusiwa ni mkuu wa huko, anasema tu leo tuna hiki na hiki, akimaliza wenyewe wametoka. Tuzaeneani. Jina la Bwana libarikiwe. Nikamwambia ukikata shauri ukamwamini Yesu, kule Bwana atakufanikisha ndani ya biashara zako, utaona baraka, utaona mafanikio. Kinachotakiwa mtangulize yeye kwanza, hayo mengine utayaona. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Nikamwambia kama uko tayari nikuongoze sala ya toba, sema. Akaniambia bado natafakari. Nikamwambia endelea kutafakari hivyo hivyo. Lakini Biblia inasema wakati ni sasa. Wakati uliokubalika ni sasa. Na utaendelea kufanya mambo hayo, utaendelea kupata matokeo hayo hayo, kwa sababu ni lazima ukubali kumtumikia Mungu na ukubali katika Mungu ili yeye sasa aendelee kukutendea juu ya maisha yako. Ndio maana wakati mwingine nasema hivi, sisi watu wa Mungu tuliokoka tuache mambo ya ujanja ujanja. Yaani tuache ujanja ujanja, usanii mwingi. Ndio maana Biblia imesema msisumbuke mle nini mnywe nini, kwa sababu yeye anajua kwamba mnawaza nini, kwamba hivyo mnavihitaji. Lakini utafuteni kwanza ufalme wake na hayo mengine mtazidishiwa. Lakini wewe umelifanya neno hili umelipindua. Tutafute kwanza fedha, halafu na yeye sasa ndo atakuja. Unafeli mchana kweupe. Jina la Bwana libarikiwe. Unafeli mchana kweupe. Tena katika maisha yako wewe utakuwa ni mtu ambaye kila inapoitwa leo watumishi wanatamka baraka, lakini hakuna baraka ambazo utazipata kwa sababu hutaki kwenda katika ile njia ambayo Mungu anaipenda, katika ile njia ambayo inampendeza Bwana. Unafanya kazi kwa bidii, lakini mafanikio hatuyaoni. Umepungukiwa na kitu hiki. Uza mali zako zote, nifuate, nenda ukawape maskini. Jina la Bwana libarikiwe. Ona zale jamaa, uliona kwanza lilivyonungunika, likanungunika, likaona huyu kweli anitaki katika maisha. Akaweza akamwambia huko vizuri huku na huku, umepungukiwa kitu kimoja, kauze mali zako zote, nenda ukawagawie masikini. Jamaa alinungunika, aliugua, lakini kwa sababu alijua ya kwamba aliyetamka ndio mtoa vitu, akamfuata. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa la Mungu, ili tupate baraka, ili tupate mafanikio, zipo kanuni ambazo wewe utazifuata ili Mungu aendelee kusema juu ya maisha yako. Ni lazima hizi kanuni uzifuate juu ya maisha yako. Baraka haziji tu kama unavyojua. Baraka haziji kwa kutamkiwa na nabii fulani.
Baraka haziji kwa kutamkiwa na askofu fulani. Baraka zinakuja kwa kuisoma nini? Hii Biblia, kulishika neno na kumfata yeye mwenye neno. Jina la Bwana libarikiwe. Ahadi zote tunazipata katika neno. Maana yake neno ni Mungu mwenyewe. Likiishi ndani yetu, matokeo tutayaona. Jina la Bwana libarikiwe. Inatakiwa tumaanishe juu ya Mungu, inatakiwa tumaanishe kumtafuta Mungu. Haleluya!